Historia yenu mkikutana na Simba pengine inawakumbusha kitu gani Mbeya City? Pengine hata kutupa rekodi sio mbaya.
Tunawafunga, sio kuwafunga nje ndani, sio kuwafunga ndani, sio kuwafunga nje.
Na sasa wanakuja kwenye dimba la Sokoine hapo. Na kipindi ambacho mnahitaji matokeo ya kweli kweli pengine, na inasadifu kitu gani sasa mapambano hayo? Hamtaki kushuka daraja na Simba anataka kuchukua ubingwa.
Hata hizo tulizofunga hao ni pointi za kweli kweli pia.
Kwa mtu ambaye hajafuatilia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, wakati Mbeya City inaenda kucheza na Simba, Mbeya City iko katika nafasi ya ngapi kwa sasa na inakabiliwa na michezo mingapi mbele yake?
Mbeya City iko nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Imesaliwa na michezo minne, mchezo dhidi ya Simba, mchezo wa kesho tarehe 17, tarehe 24 na Pamba Jiji pale CCM Kirumba Mwanza, tarehe 27 na Dodoma Jiji pale Dodoma, tarehe 30 tunahitimisha ligi kuu ya soka Tanzania bara kucheza dhidi ya TRA kwenye dimba la kumbukumbu ya hayati Edward Moringe Sokoine hapa jijini Mbeya.
Vipi Gwamaka Mwankota huko Mbeya mnaendeleaje?
Fresh kabisa.
Bwana, nimekucheki hapa Lugano Israel, nataka tupige story kuhusiana na kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo Mbeya City mmejiandaa kuelekea mchezo huo.
Na tuko vizuri, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo kesho. Wachezaji wako vizuri, management iko vizuri, kila jambo limeenda sawa.
Kwa nini umesema mnaenda sawa? Pengine cha tofauti ni vipi ukilinganisha na michezo mingine?
Tuko sawa kwa sababu hatuna majeruhi, tumetrain kwa ajili ya mchezo huo na michezo mingine, kwa hiyo tuko vizuri.
Na vipi kuhusiana na namna ambavyo unaiona Simba na Mbeya City kwa sasa? Manake mko katika wakati mgumu sana ambao watu wanaweza kafikiri kwamba pengine Mbeya City inaweza kashuka daraja.
Ya, mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila timu inahitaji pointi tatu muhimu. Sisi tunahitaji tubakie kwenye ligi kuu, lakini Simba anahitaji achukue ubingwa. Kwa hiyo ufundi na mbinu zitaamua kwenye pitch.
Wakazi wa Mbeya hasa wale ambao wanaishangilia sana Mbeya City, wao matumaini kukutana na Simba na katika nafasi ambayo ipo, wao wanajiona kwenye nafasi gani?
Of course kila mtu anapambana kuhakikisha anakaa kwenye nafasi nzuri, na nafasi tuliyopo sio nzuri, ndio maana tunapambana tutafute pointi tatu muhimu, ikiwemo hizo mechi dhidi ya Simba kwa ajili ya kujiondosha pale tulipo, tuende mbele zaidi ili tuwe salama kubakia kwenye ligi ya soka.
Vipi mnakiona ni kitu ambacho ni rahisi sana kwa kupata matokeo kwa Simba? Simba hii ambayo imetoka kuipasua Pamba Jiji, lakini pia inatamani kukaa kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine mnaona kuna urahisi au kuna kitu ambacho mnaona kinaweza kikaleta ugumu kutokana na kikosi chenu na ubora wa Simba uliokuwa nao sasa?
Hakuna mchezo rahisi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo kila mchezo ni mgumu kwa sababu ligi kuu ni ligi ambayo inakutanisha timu ambazo zinajipanga, ziko vizuri. Kwa hiyo all in all tunasema kwamba Simba wanahitaji pointi tatu na sisi tunahitaji pointi tatu. Dakika 90 za kwenda kuamua nani anazipata hizo tatu.
Kwenye nafasi ambayo Mbeya City ipo sasa hivi, pengine mnajiona kwenye nafasi gani ya kubakia kwenye ligi?
Asilimia 99.99.
Kwa hiyo Mbeya City ina nafasi ya kubakia kwenye ligi
miaka dahari.
Kwa asilimia 99.999.
Miaka dahari.
Kitu ambacho kinawapa nafasi ya kufikiria hivyo wakati pointi ambazo mko nazo ziko ni chini kabisa huku, pengine ni nini ambacho mnakiona pengine Gwamaka Mwankota?
Mapambano ambayo tunakwenda nayo ili kuzipata hizo pointi kwa ajili ya kubakia ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo imebakia minne sasa hivi. Kwa hiyo kwenye michezo minne tunaamini tutapata pointi ambazo zitatubakiza kwenye ligi kuu.
Pengine kwa mahesabu ambayo mmepiga kama Mbeya City, ni mechi ngapi mnatakiwa mshinde ili mbakie kwenye ligi kuu kwa sasa? Kwa sababu ukiangalia Tanzania Prison nao wao katika hatari ambayo pia na nyinyi mpo hapo hapo. Michezo mingapi kwenye mahesabu yenu iliyobakia?
Pointi sita, tunahitaji pointi sita mpaka tisa. Tunahitaji pointi sita mpaka tisa zitatubakiza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Na katika mahesabu hayo mnaipigia mpaka Simba itabidi ifungwe hapo Mbeya.
Kwani Simba hatoi pointi?
Inawezekana, tunajua.
Basi ndio maana tunaanzia hapo kwenye michezo minne, tunataka pointi 6 mpaka 9.
Na kwenye historia yenu mkikutana na Simba pengine inawakumbusha kitu gani Mbeya City? Pengine hata kutupa rekodi sio mbaya.
Tunawafunga, sio kuwafunga nje ndani, sio kuwafunga ndani, sio kuwafunga nje.
Na sasa wanakuja kwenye dimba la Sokoine hapo. Na kipindi ambacho mnahitaji matokeo ya kweli kweli pengine, na inasadifu kitu gani sasa mapambano hayo? Hamtaki kushuka daraja na Simba anataka kuchukua ubingwa.
Hata hizo tunazofunga hao hizo ni pointi za kweli kweli pia. Kwa hiyo na hizi pia ni pointi za kweli kweli. Kwa hiyo same same nguvu yetu kutafuta pointi 3 muhimu kwa vile vile.
Na ukiangalia Gwamaka Mwankota, mchezo kama hii pia ni michezo ambayo huwa inawaweka wachezaji kwenye ramani nzuri. Endapo kama mchezaji atakuwa na wakati mzuri, kaonyesha kiwango kizuri kwa michezo hiyo, huwa pia wanapata promotion pia ya kuzungumzwa sana na pengine kuhitajika na timu zingine, na ni michezo ambayo inafuatiliwa sana, hasa michezo ya timu kubwa kama Simba Sports Club. Kwa upande wa wachezaji, bila shaka uko nao karibu sana wachezaji wa Mbeya City. Kwa kipindi hiki wao katika hali gani kuelekea katika mchezo huo?
Yeah, unapomzungumzia mchezaji kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza mchezaji anacheza ili yapatikane manufaa ya timu, lakini kitu cha pili ni manufaa yake individual. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuperform kwa kiasi kikubwa sana ili afikie malengo yake. Naamini kabisa wapo wenye umri ambao wanaweza wakacheza Ulaya, wapo wenye umri ambao wanaweza wakacheza Afrika, wapo wenye umri ambao wanaweza wakacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo fursa hizo zote zipo na wanajitambua, naamini pia watambua hilo. Kwa hiyo uwanja sasa ni wao wa kuamua wao sasa kwamba waje wa namna gani wa perform ili waweze kutimiza malengo mawili kwa wakati mmoja.
Ukiongea nao kila mmoja mmoja, pengine wanakupa sura ya aina gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club na jinsi ambavyo kila mmoja anatamani kuwa katika mchezo huo?
Mentally, physically wako vizuri na wana psychological pia wako vizuri na wanatamani hata mechi ingekuwa leo ili wafanye kile ambacho sisi tunahitaji.
Lakini pia upande wa kocha naye ikoje hasa kuelekea kwenye huo mchezo?
Mwalimu amefanya session zake kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwemo mchezo wa Simba. Kwa hiyo zipo mbinu pamoja na maarifa ambayo yatatumika kwa ajili ya mchezo wa Simba, lakini pia kwa ajili ya michezo yote iliyosalia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo all in all, niseme kwamba mwalimu amekiandaa kikosi vizuri, anasubiri tu matokeo ya kile ambacho amekiandaa.
Kwa mtu ambaye hajafuatilia Mbeya City mpaka sasa, hajaangalia pale, kwa maana msimamo wa Mbeya City iko nafasi ya ngapi kwenye msimamo na ina pointi ngapi na michezo iliyobakia ni ipi na ipi, unaweza kututajia?
Rejea swali lako.
Kwa mtu ambaye hajafuatilia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, wakati Mbeya City inaenda kucheza na Simba, Mbeya City iko katika nafasi ya ngapi kwa sasa na inakabiliwa na michezo mingapi mbele yake?
Mbeya City iko nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Imesaliwa na michezo minne, mchezo dhidi ya Simba mchezo wa kesho tarehe 17, tarehe 24 na Pamba Jiji pale CCM Kirumba Mwanza, tarehe 27 na Dodoma Jiji pale Dodoma, tarehe 30 tunahitimisha ligi kuu ya soka Tanzania bara kucheza dhidi ya TRA kwenye dimba la kumbukumbu ya hayati Edward Moringe Sokoine hapa jijini Mbeya.
Kwa hiyo mna michezo mitatu away na michezo miwili mko nao nyumbani mpaka sasa.
Ya mpaka sasa hivi tuna michezo miwili nyumbani na michezo miwili away, ikimaanisha kwamba huu wa Simba wa kwanza tunacheza nyumbani, na Pamba tunacheza away, na Dodoma tunacheza away, tutakuja kumaliza ligi nyumbani na TRA.
Yote katika yote ni kwamba mko katika nafasi ya 14. Maana yake ukiachana na KMC ambao tayari wao mkono wa kwaheri tayari. Hapo kuna vita vya Tanzania Prison na Mbeya City, ambapo Mbeya City mko na pointi 22, si ndio?
Ndio.
Mko na 20, 25.
25. Na 5.
Ya, 25 mara baada ya mechi iliyopita mkashinda, sawa. Na wanaofuata ni Tanzania Prison ya wako nyuma yenu. Pengine kwa upande wenu mnaona kabisa huenda timu ya Mbeya moja ambayo inawezekana Tanzania Prison au Mbeya City ikadondoka hapo. Mnaiona hiyo jambo?
Niseme tu kwamba hilo papatu wetu sisi hatuko na Tanzania Prisons, tuko na papatu wetu na timu zote ambazo ziko juu yetu, nia yetu ni kuzishusha sisi tupande. Prison kama nao na jitihada kama hizo mimi sijui, lakini chochote kinaweza kutokea. KMC akaungana na mwingine yoyote, inawezekana pia isiwe sisi wawili ambao tunafuatana kama wanavyozungumza, kwa sababu ligi inachezwa, mpira unatembea, na matokeo yatapatikana.
Basi kama una chochote cha kuweza kumalizia, Gwamaka Mwankota.
Na mimi nawaambia tu mashabiki waje kwa wingi kwenye uwanja wa Sokoine, kuanzia kwenye mchezo wa kesho, lakini kule kanda ya Ziwa sanjari na kanda ya kati Dodoma, kila unapotoa Mbeya City waje waone burudani ya mpira unaofanywa, lakini pia waone jitihada ambazo watu wanapambana kuhakikisha timu yao inasalia kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Kikubwa tunawaambia kwamba mwanaume hakatiwi tamaa.
Na kuna msemo wenu kama Mbeya City huwa mnaumalizaga ule, mnasemaje?
Mupi?
Walipo Mbeya City kwenye mji wako kuna nini?
Kuna kijiji chetu.
Kwa hiyo hapo Mwanza kuna watu kutoka Mbeya wako pale Mwanza, Dodoma wapo.
Yaani timu hii hakuna sehemu ambayo inakosa mashabiki nchi hii wala Afrika Mashariki na mpaka nje ya mipaka ya Afrika ina mashabiki.
Basi Gwamaka Mwankota, mimi nikushukuru sana. Tutakutafuta mara baada ya mchezo pia kuchezwa.